Marumo ni timu yenye uzoefu, jina tu ndo jipya, kutoka kuitwa Marumo Football, I mean kuitwa Milano Football Club kuja kuitwa Bidvest ambao walifanya makubwa ambayo kutana na hadi Azam kwenye kombe la shirikisho, wakaja kuitwa Sharp Masha TTM, watu watakuwa wanajua, na baadaye wamekuja kuuza jina wanaitwa Marumo. So Marumo ni timu ambayo ipo muda mrefu, sema wamekuwa wanabadilisha majina, ndio kitu ambacho kimekuja kuwachanganya watu.
Leo ni tarehe 2 baada ya Mei Mosi, tumeshaongezewa mishahara, tuko vizuri. Hansi anapendeza kabisa. Bwana Hansi, mimi kwa majina yangu kuchukua mshahara naitwa Isike Fredi. Nataka nirudie nilichokisema siku ile pale. Eli Kapitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi nakupa nyeupe inang'aa kama tishu, ukitema kulia agi aga.
Mzee wa misemo uko vizuri sana.
Sasa Arabeka, naamini kuna kitu tutafika mbali. Tunataka tukae kwenye point ya kitaifa. Taifa linalo timu moja kwenye mashindano ya Club Africa, shirikisho barani Afrika. Yanga Mwananchi ni timu ambayo imeweka rekodi ya kwenda hatua nusu finali ambayo tumeiomba na kuipigania kwa miaka nenda rudi. Ukiacha mashindano ya zama za zamani, kuanzia mfumo mpya, Yanga ameonyesha kitu na matumaini makubwa kwa taifa letu. Nataka uniambie kwa namna ulivyotazama mechi ya Yanga dhidi ya Rivers wakiwa wanakwenda kukata utepe kuelekea nusu finali ambayo kwao ni ya kwanza kwenye hii miaka ya karibuni baada ya 98 huko kucheza makundi na mambo mengineyo. Ulivyotazama mechi ile kwako, ulitegemea kuona kile ambacho kilitokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi kusha sare kwa sare, yani sare 0-0, ambako hatujaizoea kuiona Yanga ifunge magoli.
Yeah. Kwanza niwapongeze sana Yanga, wamepiga hatua kubwa sana na wamebadilika sana ukilinganisha na misimu minne mitano iliyopita, hata 10 hawajawahi kuwa na mafanikio kama haya kwenye mashindano ya kimataifa. Juzi baada ya mechi kumalizika, watu walikuwa wananifuata DM na nini, wanauliza mechi mbovu inakuwaje, hamna magoli afu tuko nyumbani afu tunakwenda nusu fainali. Lakini mimi kama mchambuzi lazima nifanye uchunguzi wangu, yaani imetokeaje mpaka Yanga wamepata hiyo suluhu ya kutokufungana na wako nyumbani, na ni moja kati ya timu ambayo imekuwa inafunga magoli. Nadhani ukiachana na mechi ya Simba ambayo walifungwa 2-2, Yanga wamekuwa na wastani wa kufunga goli kila mchezo, lakini juzi ilionekana wanatoka bila bila. Unajua, unapocheza mashindano makubwa kama haya, mwalimu anatakiwa kuwa na akili ya mbali zaidi. Ukiachana na kwamba alikuwa anawafikiria Rivers United, alihitaji kulinda ule mtaji wa goli 2 alokuwa nao, lakini pia alihitaji kupoteza aina yake ya uchezaji kwa wapinzani ambao atakutana nao nusu fainali. Ukitazama kikosi cha Yanga ambacho kilianza juzi, utagundua wachezaji wengi sana walikuwa ni defensive minded. Utaangalia Juma Shabani ni mzuri sana kwenda mbele, ni mmoja kati ya mafullback ambao wazuri sana kwenda mbele. Lomalisa pia ambaye amekuwa anaanza upande wa kushoto wa kuanza, ambaye pia naye ni offensive minded, anawaza sana kushambulia. Nabi aliamua kuanza na Kibwana Shomari na Dickson Job kama mafullback wawili ambao wote tunawajua ni wazuri sana kwenye kujilinda kuliko kushambulia. And then unatazama alikuwa na viungo watatu ambao wote ni defensive minded, wanawaza sana kukaba, kuzuia kuliko kushambulia. Sure Boy, Mudathir na Aucho, hao wote ni defensive minded. Mbele kulikuwepo na Mzize ambaye hajapata muda wa kutosha, si ndio, wa kuwa anacheza kwamba week in week out. And then tulikuwa tunaona Mayele na Aziz Ki ambaye alikuwa anatokea pembeni. Ishu kubwa sana ya Nabi pale, alihitaji kupoteza approach yake kwa wapinzani ambao atakutana nao nusu fainali. Unajua ile mechi ukiachana na kwamba ilikuwa inatazamwa na Watanzania, ile mechi ilikuwa inatazamwa pia na mashabiki wa Piramidi na viongozi wa Piramidi, lakini pia mashabiki wa Marumo na viongozi. Yaani kwa sababu Marumo tayari wanaona wana advantage ya kwenda nusu fainali. Piramidi na wao pia walikuwa wanaamini wanaweza ka qualify. Kwa hiyo kuna maskauti ambao walikuwa wanatazama ile mechi ya Yanga kwa sababu moja kwa moja ilikuwa inaonekana kama Yanga ndo anakwenda hatua ya fainali na watakutana naye. So kuna watu ambao lazima walikuwa wanaitazama Yanga. Sasa kama kocha Nabi alihitaji kubadilisha approach. Yaani lazima huo unabadilika kocha, unabadilika. Sio kila mtu anakuwa anakuzoea bana, kikosi chako kiko hivi, unacheza hivi. Kwa hiyo akaamua kuja na defensive minded, kulinda mtaji wa goli 2, na imewezekana, wamefanikiwa na wachezaji ambao ni kitu tunajua hawa wapanga pangua kwenye Yanga lazima waanze, hawakuwepo kwenye huo mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama ilikuwa ni mbinu ya kivita. Kocha Nabi alihitaji kuwapoteza wapinzani kwenye nusu fainali ili wasijue Yanga sahihi ni ipi. Kwa hiyo hata wao watakuwa wanafanya uchunguzi wa timu mbili, ile ambayo iko na kina Lomalisa na hii Yanga akina Kibwana Shomari, inakuwa ni rahisi sana kuweza kumpoteza mpinzani.
Hasi nusu fainali, wananchi wanaanza nyumbani dhidi ya wageni Gallants. Kidiplomasia South Africa ni ndugu zetu kabisa. Ukiangalia Gallants ni timu ambayo haikuwepo kwenye mashindano ya Afrika miaka mingi ya karibuni.
Na ukiangalia kwenye ligi yao hawako kwenye nafasi zile zile za kibabe. Umeelewa eh? Kwa ni timu ambayo kwa macho ya kawaida unaweza kuona kama ni timu ambayo Yanga anapata timu ambayo anaweza kupanga mipango na ikawa sawa. Gallants ni washindani wa kiwango gani na nini ambacho Nabi na Yanga wafanye?
Marumo ni timu yenye uzoefu. Jina tu ndo jipya. Kutoka kuitwa Marumo Football, I mean kuitwa Milano Football Club, kuja kuitwa Bidvest ambao walifanya makubwa ambao kutana na hadi Azam kwenye kombe la shirikisho, wakaja kuitwa Sharp Masha TTM, watu watakuwa wanajua, na baadaye wamekuja kuuza jina wameitwa Marumo. So Marumo ni timu ambayo ipo muda mrefu, sema wamekuwa wanabadilisha majina, ndio kitu ambacho kimekuja kuwachanganya watu. Silaha yao kubwa sana, wako na wachezaji wenye uzoefu mkubwa sana. Wachezaji wao wengi, karibu wachezaji 6 wa kikosi cha kwanza wako na miaka 30 kuendelea. So wana uzoefu mkubwa sana, wana uzoefu wa kucheza mechi za ushindani na wana uwezo wa kuhandle pressure wanapokutana na mechi ngumu zenye pressure. Ndio quality yao kubwa sana. Wamekuwa na msimu ambao umekuwa on and off. Walianza vibaya sana, ndio maana leo unawakuta nafasi ya 14, ni watatu kutoka mwisho kwenye ligi yao, si ndio? Lakini hapa baadaye ni kama wamekuja kujipata. Umeona eh? Na kibaya zaidi kwa Yanga au kizuri kwa Marumo, wako na kocha ambaye anaijua vizuri ardhi ya Tanzania. Umeona eh? Darian Kelly amewahi kuwa kocha wa Simba miaka 2015 16. So anajua nini maana ya Tanzania, anajua atmosphere ya Tanzania, mashabiki jinsi walivyo na maandalizi ya timu zetu hizi anaijua vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya silaha ambayo wako nayo kuelekea mechi ya tarehe 10. Lakini nikitazama kwenye mizani kati ya Yanga na Marumo, nitakwambia Yanga na kila aina ya uwezo wa kumuondosha Marumo. Na kwa sasa ni sitomshangaa shabiki yote wa Yanga akianza kuiota fainali au akianza kuota ubingwa wa CAF Confederation Cup, kwa sababu historically, historia Yanga ni wakubwa kuliko Marumo, si ndio? Ukija kwenye achievement, mafanikio, Yanga wameachieve vitu vikubwa sana kuliko Marumo. Then ukija kwenye performance ya msimu mzima, Yanga wamekuwa na msimu bora kuliko Marumo, kwa sababu mechi ambazo Yanga wamepoteza nadhani this season hazipiti mechi 4. Utaniambia mechi ya Ihefu, utaniambia mechi ambayo walifungwa na Al Hilal Omdurman, utaniambia mechi na Monastir, utaniambia mechi na Simba. Nadhani ni mechi 4 ambazo wamefungwa. Lakini Marumo yuko na rundo kibao. Kuna wakati alicheza karibu mechi 10 bila kushinda kwenye ligi yao. Na kwenye kombe la shirikisho amekuwa anafanya vizuri sana akiwa nyumbani, lakini ugenini huku kwenye hatua ya makundi alikuwa anapoteza. Dhidi ya Kadal alipoteza sijui goli 4, dhidi ya USM Alger alifungwa goli 2 away. Lakini Yanga amekuwa na performance ya kushinda ugenini na nyumbani. So Yanga wana kila sababu ya kuweza kumfunga Marumo. Na mchezaji mmoja mmoja, kama ambavyo nimekuambia, haujui kikosi cha Yanga kitaingia vipi. Yanga wako na wachezaji ambao wako very very competitive, wana ushindani, yani kila mchezaji anayeanza anakupa A game. Ndio moja kati ya advantage ambayo wako nayo. Lakini kikosi cha Marumo kimekuwa hakibadiliki. Yani ukitazama kikosi ambacho kimecheza hatua ya makundi, mechi ya kwanza pia ambao wamecheza na Pyramid away 1-1, kikosi cha juzi pia ambacho kimeshinda goli 1, kikosi kimebaki kuwa kile kile. Kwa ni rahisi sana Nabi kuwafanyia uchunguzi Marumo na kuwajua kuliko Marumo kuwajua Yanga, kwa sababu Yanga wamekuwa dynamic, wanabadilika, wanabadilika, wanabadilika. Kwa hiyo hata video analyst wa Marumo sasa hivi atakuwa anaumiza sana kichwa, kwa sababu wewe umeona game ya juzi jinsi ambavyo wamebadilika, wanabadilika sana, hujui ni nani ambaye ataanza. Kwa hiyo nadhani Yanga wako na advantage, wako na morali, viongozi wao pia wamekuwa wanapambana kweli kweli ndani na nje ya uwanja, mipango yao iko vizuri, wachezaji wanajiamini. So kwangu mimi Yanga kutofika fainali ni washindwa wao wenyewe, na wakifika fainali bado wana uwezo wa kucompete kuchukua ubingwa, kwa sababu nikiwatazama USM Alger, Yanga kama wameamka vizuri wana uwezo wa kumfunga USM Alger. Nikiwatazama ASEC Mimosas pale, Yanga kama wameamka vizuri wana uwezo wa kumfunga ASEC Mimosas. You see? Kwa hiyo ni wao waamue. Nikikutana na shabiki yote wa Yanga sasa hivi akaniambia tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho, siwezi kumbishia, maana nikimbishia yani mimi nitaonekana wa ajabu. Yani hizi zimebaki mechi mbili unajua. I mean zimebaki mechi 4. Si ndio? Zimebaki mechi 4. Home and away nusu finali na finali home and away. Ni mechi 4 ambazo zimebaki. Kwenye mechi 4 Yanga ana uwezo wa kuvuna matokeo mazuri na akachukua ubingwa.
Changamoto imejitokeza hapa ambao uongozi wa klabu ya Yanga wameraise kwamba ratiba iko fair. Tutambue sasa hizo wako Singida, kwenda Singida kukabiliana na Singida kwenye mechi mbili ya ligi pamoja na nusu finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini pia hapo wana mchezo mwingine wa ligi na hapo kuna ratiba ya nusu finali ya tarehe 10 na bado ndio ya tarehe 17 washafika kwa Madiba la hizo timu. Kwa namna ratiba ilivyokaa, unafikiri viongozi wa Yanga wamekuwa sahihi kuona namna ambavyo wanaweza wakapata namna ya kupata mazingira salama ili wakalitetea taifa vizuri kwenye nusu finali?
100% viongozi wa Yanga wako sahihi kabisa. Ratiba kwao sio rafiki hata kidogo. Tutoke kuichukulia nusu fainali ya Yanga ya kombe la shirikisho ili la CAF kama jambo lao, tulichukulie kama jambo la nchi. Unajua Yanga wakienda kuchukua lile kombe au wakifika fainali, heshima itakuja Tanzania. Sio Yanga tu watapata heshima, yaani Yanga inatambulika kutoka Tanzania. Na shirikisho kuna pesa ambayo itaingia kadiri ambavyo Yanga wanazidi kufanya vizuri, kuna pesa ambayo itatoka CAF itakuja TFF. Kwa hiyo mafanikio ya Yanga yananufaisha pia hata mpira wetu na chama cha soka pia kinanufaika kupitia mafanikio ya Yanga. So ili jambo la Yanga sio la Yanga tu, ni la nchi nzima. Nikitazama vizuri ratiba ya Yanga iko very very complicated. Yaani kwamba wanacheza tarehe 4 tena away Singida. Wote tunaijua quality ya Singida. Yaani ili umfunge Singida unahitaji first 11 na unahitaji wachezaji watoe A game, kwa sababu Singida wataka kulipiza kisasi, walifungwa mechi ya kwanza na Yanga. Na Singida pale nyumbani hawajapoteza mechi 5 mfululizo, wamekuwa wanashinda. Kwa hiyo watataka rekodi yao iendelee. Kwa hiyo ili kuwafunga Singida lazima umwage jasho kweli kweli. Ukitoka tarehe 3, tarehe 4, wachezaji siku hiyo hawezi kupumzika, hawezi kulala vizuri, kwa sababu lazima watatumia baadhi ya vitu ambavyo inabidi viwaongezee nguvu, ambavyo always ni caffeine, kutumia kahawa, energy hizi. Ukishatumia vitu kama hivyo huwezi kupata usingizi siku hiyo ambao ni usingizi mzuri. Kwa hiyo tunategemea wachezaji watakuja kupumzika tarehe 5, siku ambao watakuwa wamerejea Bongo. Tarehe 6 ingia kwenye uwanja wa mazoezi. Tarehe 7 tena kutana na Singida yule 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 tena kwenye nusu fainali ya FA. Sio kama tunaelewana. Cheza naye, kama utakuwa umemfunga kwenye ligi itakuwa ni ngumu kukubali tena kumfunga nusu fainali. Kwa hiyo itabidi ufanye mara mbili ya kile ambacho ulifanya kwenye game ya kwanza. Umeona eh? Okay, umemaliza game tarehe 7, wachezaji wanapumzika tarehe 8. Tarehe 9 umerudi kwenye uwanja wa mazoezi, wachezaji bado hawajarecover vizuri kwa sababu wametoka kwenye mechi mbili zenye intensity na tension kubwa sana. Unahitaji kucheza na Marumo ambaye uko nyumbani, unatakiwa kumfunga goli nyingi ili uende South Africa, moja kati ya sehemu ambayo sio nzuri kwa wapinzani, ukiwa una advantage ya magoli. Umeona eh? Kwa hiyo unahitaji kuwa na wachezaji ambao wako fresh, wamepumzika. Na mpinzani ambaye unaenda kukutana naye tarehe 10 ni mpinzani ambaye yeye atacheza mechi tarehe 3. Marumo atacheza mechi tarehe 3 kwenye ligi yao. Baada ya tarehe 3 hawana mechi yoyote mpaka tarehe 10. Kwa hiyo watakuwa na siku 7 za mapumziko hapa katikati. Sasa wewe umetoka kucheza mechi zako ndani ya hizo siku 3, unakwenda kukutana na mpinzani ambaye amepumzika wiki nzima. Huoni kama ni disadvantage? Kwa hiyo hili jambo nadhani haliko kwenye bodi ya ligi, hili jambo liko kwenye federation. TFF kukaa chini. Nadhani mechi ya tarehe 7 kwa manufaa ya nchi nzima ya Tanzania na wapenda mpira hususan mashabiki wa Yanga. Hii ratiba, hii mechi ya nusu fainali ya Azam inabidi isogezwe mbele ili tuweze kuona kama timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans, sisi kama Watanzania, ina uwezo wa kupata maandalizi mazuri ya kujiandaa na kuweza kutoa performance nzuri sana kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho kwenye CAF.
Kuna msemo unasema la mwisho, kuna msemo unasema kwamba ukiacha tuzo walizopata wachezaji mmoja mmoja kama Mudathir Yahya kwenye goli bora kwenye makundi, ukiacha Mayele kuwa amechaguliwa mara moja mara mbili kwenye vikosi na nini, lakini pia juzi imetoka tuzo ya klabu bora kwenye shirikisho kwa kipindi hichi hapa ni klabu ya Yanga. Yanga inaweza kuwa ni timu bora zaidi kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika kwa msimu huu.
Well, kuna timu nyingi sana zimefanya vizuri. Kwa bahati mbaya sana zimeondolewa. FAR Rabat walikuwa na msimu bora sana. FAR Rabat kabla hawajaondolewa. Kama ulitazama game zao zote mbili ambazo walicheza na walikuwa na msimu bora sana. Pyramid na wao wametolewa na pia walikuwa na msimu bora sana.
Very competitive. USM Alger wamekuwa on and off, wakitoka nje wanachezewa, nyumbani wanafanya vizuri, lakini Yanga performance yake imekuwa ni bora nyumbani na ugenini. So Yanga ni bora kwenye haya mashindano, yaani hilo alijificha. Yanga ni bora, Yanga ni bora sababu amekuwa anafanya vizuri away, anafanya vizuri nyumbani. Nadhani kwenye hili kombe la shirikisho Yanga amepoteza mechi moja tu away dhidi ya Monastir. Mechi nyingine zote ni sare na kushinda. Amefunga TP Mazembe kwake, amekwenda Mali dhidi ya Bamako 1-1. Club Africain alifungwa, you see. Rivers United moja kati ya uwanja mgumu ambapo watu wamekuwa wanapata shida kushinda, Yanga amekwenda ameshinda 2-0. So no doubt Yanga ndio timu bora kwenye haya mashindano.
Tuna